Yaani mimi nakwambia kitu kimoja, mimi nifanya kazi, mume wangu wa kwanza huyo wa baba zao hawa amefanya kazi, nikawa naye mpaka Mungu amefariki. Nikaja nikaolewa na huyo mzee mmoja aliochukua na huyo mzungu Badusi, akaja naye hapa kufanya kazi hii ya nani ya huo msitu. Nimekaa naye hapa sana tu, lakini sasa nilishangaa Njau alikuwa tunakutana tu hivi hivi, mara anakuja au rafiki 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 rafiki, alafu akaondoka. Kuja tena hawa mhifadhi mwingine huyu nani huyu Hasani. Hasani alikuja kuniwekea geti, alikuja siku moja akanambia, mama, nina mazungumzo na wewe. Akaniita nyumbani, yani jumba lao lilikuwa kule pwani. Akamfukuza mfanyakazi, akanambia mimi kwamba mama, nakuomba tutakuwa pamoja, ukubali kulitoa eneo la Uvinje. Nikamwambia sitoweza kulitoa eneo la Uvinje, mimi sio langu peke yangu, mimi mzaliwa na kuna wengine wa vile vile wazaliwa wa pale. Nitatoaje kitu ambapo mimi peke yangu? Akasema bado kesi yetu haijaisha. Akaondoka. Siku ya pili akanifuata tena, akaniambia mama, nina mazungumzo na wewe, mazungumzo yetu bado hayajaisha, nakuomba ukubali kuimaliza kesi hii ya kwamba Uvinje uitoe wewe. Kwa sababu nini? Kesi hii kama hukusema wewe itakuwa na utata. Namwambia nieleze niitoe vipi? Akasema wewe ukakubali tu basi ile swali mimi tutakuwa pamoja na wewe moja kwa moja, wala hutapata shida. Nikamwambia hilo katu, unataka uende Uvinje kwenye watu wengi, sio mimi peke yangu mmoja wapo. Hata kama utanipa milioni, mimi hili swali sitakubaliana naye. Kama unataka tukutane Uvinje wote. Akasema akanipa kama namni, mbona kuna kesi moja ilikuwa ya watu wengi, lakini bahati yuko mkuu wa kesi ambapo anaweza kusema kesi ikaimalizika, na alisema kesi hiyo ikaisha. Sasa wewe kwa nini huwezi kuimaliza kesi? Nikamwambia mimi siwezi kuimaliza mpaka tufike Uvinje pale pale. Tukawa mimi na nani tunakwepana kwepana. Mwisho yote nikamwambia yule bwana, mimi hapa nanitahama kwa sababu huyu ana kitu ananitafuta cha fitna, nijigombana na ndugu zangu, nijigombana na watoto wangu. Anataka kitu aje nyumbani kule. Lakini kunivuta mimi peke yangu na wewe wakati wewe mume wangu, kwa nini anti na mume wangu pamoja? Ana maana gani? Uniomba mara mama, na kuomba na kuomba, niko chini ya miguu yako, kubali uitoe Uvinje. Nitaitoaje mimi? Ikawa mimi bwana yule tumemalizana, hatujaonana mpaka hivi. Ila kila siku akanikuta na ananiambia, mama, hatujazungumza basi. Sasa hapa pana utata, mabembelezo haya yanakujaje? Alafu kumbe hichi kipande kwa shakitia kwenye hifadhi, haya mabembelezo yanakujaje? Unajua hapo mimi ninapata mshtuko. Wao kweli wametia katika hifadhi au si? Sasa wao tuseme wao washashika makali. Sasa tena pona wana mabembelezo, hilo bwana lipo. Kila siku wanabembeleza.
Kusema makosa yao. Yaani wameshafanya makosa, sasa kusema makosa yao wanaona karaha.
Hilo mabembelezo yapo. Mimi kama ndio nina tabu kweli, kila saa mkubwa anakuja anifuata mimi. Sina raha. Ni kama nikamkuta Hasani kakaa, mimi natafuta safari naondoka. Kwa sababu ananinyima raha kila siku kuja kunichimba kwa swali hilo. Mimi yeye anasema Muislamu na kenda Maka. Mimi hata kula naye amini, nitamwambia kwamba wewe umenifungia ndani kutaka mimi lazima wataka kunilazimisha kitu ambacho sichokitaka.